Nyuki zinaruka, lakini sisi kule kwetu Chunya hatujaziona. Niombe Mheshimiwa Waziri, na sisi Chunya tunahitaji ndege nyuki ili ziweze kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine la msingi na muhimu ni swala la umeme kwa wachimbaji wadogo. Tunafahamu serikali chini ya Mama yetu Samia Suluhu Hassan imeendelea kufanya vizuri kwenye upande wa umeme, imepeleka vijiji vyote na sasa tunaenda kupeleka kwenye maeneo ya vitongoji vyote kufikia 30. Lakini lazima wizara ije na mpango kushirikiana na Wizara ya Nishati. Na mimi niombe Mheshimiwa Waziri, kama hautanieleza jambo la msingi kwa namna ambavyo utapeleka nishati ya umeme kwa wachimbaji wangu wadogo wilaya ya Chunya, leo nashika shilingi hapa, sikuachii kwenye mshahara wako kuhakikisha kwamba umeme unaenda kwa maeneo ya wachimbaji wangu wilaya yangu ya Chunya waweze kunufaika, wapunguze gharama ya uzalishaji kutumia mafuta, ndivyo taweza kwenda kuwasaidia wachimbaji wetu wadogo. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine kubwa na la kimsingi ni jambo la technical support. Tumeona namna ambavyo leo tumekuwa na raia wa kigeni wengi sana kutoka bara letu la Asia, wale wenye macho madogo madogo wamezagaa wengi kwenye maeneo yetu ya uchimbaji. Hakika huko tunakoenda hii tunaenda kutengeneza janga jingine kubwa zaidi. Wameingia kwa kuleta utaalamu kwenye maeneo ya uchimbaji, lakini ukienda ground kule na vibali vyao vinavyoeleza kitu wanachoenda ukifanya kule ni tofauti na malengo ambayo yamekusudiwa. Leo tunaona raia hao wanafanya uchimbaji mdogo mdogo ambao Watanzania na wachimbaji wetu wadogo wangeweza kufanya. Wanaendesha mitambo, wanaendesha mpaka maguta, mpaka bodaboda ambazo ndio ajira za vijana wetu, lakini wao leo ndio wanaweza kuzifanya hivyo. Kuendesha maskaveta ni ajira ambazo sio za kitaalamu, vijana wetu wanaweza kufanya. Lazima tuone namna nzuri na bora za kuweza kusimamia vibali vyao na wao waweze kufanya kazi iliyowaleta, na si kufanya kazi tuliyowaleta. Tunataka waje walete technical support, waambukize Watanzania ili Watanzania wapate ule utaalamu tuweze kujiendesha wenyewe. Hatuwezi tukawa tunaendelea kuwatumia wao miaka hadi miaka. Na wamefika hatua sasa hivi wanaingia mikataba na wachimbaji wetu wadogo hawa, mikataba kandamizi, mikataba ya kuchimba kwenye maeneo yao, maeneo ambayo ni hatarishi sana.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge kwa mchango.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kunipa nafasi, nami naunga mkono hoja.
Asante sana.